ACT Wazalendo! Jamani, tupo mjini au sio mjini hapa? Tupo na makamo au makamo hamumpendi? Basi tunataka makamo asikie kama kweli tupo mjini. ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari, safari, Zanzibar na mimi na Zanzibar. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar, ndugu Othman Masoud, waheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, waheshimiwa wote wa meza kuu, itifaki na izingatia, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Waheshimiwa viongozi, leo wanawake tuna kijambo chetu kidogo hapa. Taasisi yoyote inaendeshwa na katiba na miongozo. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama chetu cha ACT Wazalendo, kiongozi mkuu wa siasa zetu za Zanzibar ni makamo mwenyekiti wa chama, na kwa upande wa bara ni hivyo hivyo. Mheshimiwa Makamo, leo wanawake tuna zawadi zetu fupi na tunakwambia upokee hidaya japokuwa ni dhaifu. Hidaya hii Mheshimiwa Makamo inaonesha mapenzi, inaonesha mahaba tulionayo kwetu sisi na viongozi wetu. Zawadi yetu ya kwanza tutakukabidhi visiwa viwili vya Zanzibar. Visiwa hivi Mheshimiwa Makamo, kama nilivyosema, wewe ndio kiongozi mkuu wa siasa za Zanzibar. Leo wanawake wanakupa visiwa hivi, na visiwa hivi viwili vina pande nne. Kuna kaskazini, kuna mashariki, kuna kusini na kuna magharibi. Kwa heshima kubwa tunamuomba mwenyekiti wa ngome ya wanawake ampelekee zawadi hii adhimu kiongozi wetu. Makamu mwenyekiti, mambo hayajesha, ni dhaifu lakini ni nzuri. Zawadi yetu ya pili, makamu mwenyekiti, hakuna kitu kama kumbukumbu. Kumbukumbu ndio jambo kila kitu katika taasisi. Zawadi yetu ya pili tutakukabidhi kumbukumbu. Zawadi hii itawasilishwa na katibu wa ngome ya wanawake mkoa wa Mjini.
Hayo ndiyo mambo ya mjini. Na ya mwisho kabisa, tunakukabidhi mkoba. Tukisema mkoba, Mheshimiwa Makamo, watu wanasema panya afundishwi kula usufi. Tukikupa mikoba unaijua maana ya nini mkoba. Na mkoba huu utakabidhiwa na mama yetu, mama jasiri, mama mzalendo, ni si mwingine ni mama yetu Asha Hamdan. Asante sana makamu mwenyekiti, pokea hidaya hiyo dhaifu na sisi tuko pamoja nawe. Asante.
Asante kina mama. Anasema pokea hidaya japo dhaifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwa dhaifu hidaya kama wanavyosema wao. Hidaya wamekukabidhi visiwa vile vya Unguja na Pemba, sio dhaifu. Wamekukabidhi buku la kumbukumbu, sio dhaifu. La mwisho mkoba utie mambo yote, sio dhaifu. Wapigeni makofi kina mama.